Na karibu tena mtazamaji, na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Moja kwa moja naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, nalo linasema kwamba simanzi shuleni, wanafunzi wawili waangukiwa na ukuta wafa, watatu wajeruhiwa wakimbizwa hospitalini. Siku 40 za katika albino aliyeibwa hajaonekana. BVR yaibua hofu bungeni. Gazeti la Raia Tanzania na linasema wapelelezi acheni vyerehere, asema rais. Utata wa miaka 38 ya CCM Songea, watumia jina la rais kuzoa wanafunzi. Ofisi ya mkuu wa mkoa yatia shinikizo. Saratani yaongezeka kwa kasi. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele na linasema Zanzibar Ujerumani zajivunia urafiki, asema Dr. Shein. Rushwa kitanzi kinachoinyonga demokrasia, polisi auawa huko Dodoma. Uhuru ukweli na daima, gazeti hili linasema kwamba acheni kukurupuka ni onyo kwa watendaji wa TAKUKURU, DPP na polisi, wenye adhabu kali kuwekewa mawakili na serikali, asema JK. Na vilevile polisi auawa akimwokoa mtoto asiuawe na mzazi. Mradhi. Mabadiliko makubwa kwa ma-DC yanakuja. Jambo Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba leteni JWTZ, polisi wameshindwa, asema mbunge. Na vilevile JK awaaga majaji na wanasheria. Rais wa Ujerumani awafunda Ukawa. Zitto naibu waziri wa pambana bungeni. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele nasema daftari la wapiga kura la zua utata, Mbatia aibua hoja nzito bungeni, kamati ya uongozi yaitishwa. Na vilevile nauli umeme kutoshuka, wapelelezi acheni viherehere, asema JK. Majira ukurasa wa mbele nasema kwamba jaji atema cheche sakata la escrow, ashangaa aliyemwaga fedha hizo kutochukuliwa hatua, akumbushia Mgiriki aliyefukuzwa nchini na Mwalimu Nyerere. Rais Kikwete awashukia vikali wapelelezi wa kesi. Mbatia aibana NEC bungeni. Na mzigo wa madeni waitesa serikali. Habari Leo lasema wabunge wataka JWTZ ilinde raia, wasema uhalifu uvamizi vituo vya polisi umekithiri nchini, wasisitiza sio dhambi kutumia JWTZ JKT kulinda nchi. Mtumiwa auawa polisi kwa panga. Na vile vile mahakama iwe kimbilio la watu, asema JK. Aaga rasmi wanasheria, asema mageuzi makubwa yamefanyika. Gazeti la Mtanzania nalo lasema kwamba Gwajima Flora Mbasha wafunguka, Ukawa Mwigulu wateta na rais wa Ujerumani. Gazeti la Rai nasema JK azivuruga kambi za uraisi, ahofiwa kumficha mgombea wake moyoni. Lowassa ni paswa kichwa. Mtazamaji, sasa tugeuzie kurasa za magazeti haya ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la Daily News ukurasa wa mbele nasema kwamba JK aonya waendesha mashtaka kukimbilia mahakamani huku uchunguzi wa kina wa kesi za jinai ukiwa bado haujakamilika na kusema kuwa ni kutafuta sifa. Na bunge laonyesha wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa uhalifu nchini. Kamati ya bunge ya hesabu za serikali yataka uchunguzi ufanyike katika kiwanda cha Urafiki ni kufuatia kupotea kwa fedha zilizokopwa nje ya nchi. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele nasema kwamba ripoti yatolewa kuhusu kuongezeka kwa ugonjwa wa kansa huku Tanzania ikiadhimisha siku ya kansa duniani. Kuchelewa kwa upelelezi wa makosa jinai kuna kwaza uendeshaji wa kesi, asema JK. Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kutumia mfumo wa dijitali katika matangazo yake. Mtazamaji, sasa tugeuze kurasa za burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Guardian nalo linasema mchezaji wa timu ya Azam Didier Kavumbagu aongoza kuwania kiatu cha dhahabu.
Gazeti la Daily News ukurasa wa michezo na linasema Yanga yaifunika Azam ni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuifunga Coastal Union bao 1-0 katika uwanja wa Mkwakwani hapo jana, na Coastal Union yaisubiri Simba katika uwanja wa Mkwakwani. Azam TV yachukua matangazo ya ligi ya Uganda. Gazeti la Rai ukurasa wa michezo unasema kwamba huyu ndiye adui namba 1 wa Simba. Mtanzania nasema Yanga yajivinjari kileleni, Okwi Tambwe, Elius Maguri waitesa TFF, Azam yapewa mbinu kuiua El Hakim. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo unasema kwamba Yanga yakwea kileleni, mwamuzi AFCON afungiwa miezi 6. Hatuiogopi Coastal, hatuiogopi Simba yasema Coastal Union. Majira nasema Yanga yaibutua Coastal Union bao 1-0, yaishusha Azam FC kileleni. Tanzania Daima nasema Yanga yaishusha Azam FC, Mwesigwa amng'oa Mbwezeleni TFF. Mtazamaji, gazeti la Jambo Leo na lasema Yanga yaongoza ligi kuu na vilevile ni vita ya Daudi na Goliath AFCON leo, TFF yafunguka rufaa ya Ndumbaro. Gazeti la Uhuru nasema Yanga ya chinja yaizamisha Coastal Union, yashika usukani wa ligi kuu, na vilevile gazeti la Zanzibar Leo kumradhi, nasema kwamba Haron azindua Mzuri Sanaa Grupu, na vilevile mwanafunzi Tunisia waadhibiwa CAF. Mwamuzi Tunisia aadhibiwa CAF. Gazeti la Raia lasema Yanga yatinga kileleni, Kisiga awachanganya vichwa Simba. Nipashe, Yanga yarejea kileleni, El Merreikh kutua da Alhamisi ijayo, ama Asamo Shakani kuwavaa wenyeji wao AFCON hii leo. Mtazamaji, sasa tuhitimishe kwa kuangalia magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la burudani nalo linasema siri ya Kasiga hadharani, mkwasa huyo Botswana, haondoki Man United. Ni kwamba David De Gea atabaki Manchester United, wakala wa kipa huyo amethibitisha.